Mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Karibuni katika kuendelea na simulizi yetu, simulizi inayoitwa Simulizi ya Sara. Na leo tunaendelea na sehemu ya 5 ya Simulizi ya Sara. Katika episode iliyopita tuliona kwamba kesi iliendeshwa vizuri na kila kitu kilikwenda sawa kama yule mganga mchawi alivyoniahidi. Na kiukweli wale mahakimu wote waliona kwamba kesi kwa upande wangu iko vizuri na imeelemea upande wa aliyenishtaki, yani mume wangu, kwamba mimi naonekana sina hatia yoyote na hakuna ushahidi unaoeleweka. Na pia tuliona ya kwamba mama alishangazwa sana na kesi ile ilivyoendeshwa. Akaniuliza, imekuwaje haya mambo sikuyategemea kabisa, mbona kesi imegeuka kabisa, kila kitu kimegeuka. Basi nilimwambia mama, unaniombea kila siku na ndio maana sala zako zimenisaidia. Mungu wako unayemwomba kila siku amenisaidia. Basi mama alisema mimi nahitaji kwenda kutoa sadaka sehemu kwa sababu Mungu amekuwa akinisaidia, lakini mimi akilini mwangu nilikuwa najua ni wapi ambapo nimesaidika ili hii kesi ikaweza kwenda namna hii. Kwa hiyo sehemu ambayo mimi nilitakiwa kwenda kutoa sadaka ni kwa yule mchawi ambaye ni mganga aliyenifanyia zile dawa, kesi ikawa inakwenda vizuri. Basi tuendelee. Nilitakiwa nirudi kwa yule mchawi ili niweze kuendelea kupikwa tena kwa ajili ya kujiandaa na siku ambayo hukumu itatolewa. Basi nilitafuta njia ambayo nitaweza kwenda kwa yule mganga ili ndugu zangu wasishangae ni kwamba ninakuwa wapi, kwa sababu yule mganga alikuwa anaishi nje ya mji kidogo. Kwa hiyo nilitafuta njia ambazo nitaweza kwenda kwa siri. Nilipofika kwa yule mganga aliniuliza, vipi, umeonaje? Nilimjibu, kwa kweli kesi imeendeshwa vizuri sana, sikutegemea kabisa, na nimeamini maneno yako kwamba kesi itakuwa inakwenda vizuri. Basi akaniambia, mimi nafahamu, najua kinachoendelea. Kwa hiyo leo inabidi tuweze kuendelea na ngwe inayofuata. Hii ngwe inayofuata ni sehemu ambayo ni ngumu sana, kwa sababu kitu ambacho kimebaki ni kwa ajili ya kusoma hukumu kwamba ni nani ameshinda kesi na ni nani ambaye atakuwa ameshindwa kesi. Basi aliniambia unatakiwa kujiandaa kwa ajili ya kupikwa, kufanyiwa dawa nyingine ambazo zitakusaidia katika kumalizia hii ngwe ya mwisho. Na vile vile nilimweleza mganga yule mchawi wangu kwamba mama yangu amefurahi sana kwa jinsi kesi ilivyoendeshwa, na nilimwambia kwamba mama nataka kwenda kutoa sadaka kanisani. Yule mganga akaniambia, wewe unachotakiwa kufanya, sadaka yako ni kuileta hapa. Hapa ndo kazi ambayo ilifanyika kwa upande wako. Wewe mwache mama yako akatoe sadaka sehemu ambayo yeye alikwenda kuomba. Ila nilishakwambia siku yoyote utakayoona kila kitu kimeshakwenda sawa katika maisha yako, utarudi hapa kuja kunishukuru, kwa sababu mimi nafahamu kabisa kwa sasa hivi wewe hauko vizuri, hauna pesa, mmekuwa mkihangaika sana, lakini najua kuna siku ukifanikiwa utarudi kuja kunipa shukrani ya sababu ya mimi kukusaidia katika shughuli zako. Yule mganga aliendelea kuniambia na kuambia yote haya kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisaidiwa na shughuli zao zikakwenda vizuri, lakini wakasahau ni nani yule ambaye aliwasaidia na kuondoka na kutupa jiwe kabisa bila kurudi kuja kutoa sadaka. Ndio maana nakushauri binti yangu, siku ukija kufanikiwa itabidi urudi uje kutoa sadaka yako. Basi aliendelea kuniambia, sasa leo kazi iliyobaki ni kwenda kupikwa zaidi zaidi na zaidi, kufanyiziwa dawa ambazo ni kubwa zaidi ya zile ambazo tulizofanya, kwa sababu huyo mume wako na yeye kwa upande wake amejiandaa sana, amejiandaa kwa jinsi yeye mwenyewe anavyojua. Kwa hiyo inabidi sisi tujiandae maradufu ili tuweze kumshinda huyo mume wako. Basi yule mzee aliendelea kuniambia, siku ya hukumu yako, siku ambayo kesi yako itasomwa hukumu, itabidi utokee hapa. Fanya namna yoyote ile, lakini itabidi utokee hapa. Hautatakiwa kuchangamana na watu wowote au na sehemu yoyote ile. Namaanisha hivyo kwa sababu tutakuwa tumekufanyia dawa, tutakuwa tumekupika ukapikika. Kwa hivyo hutakiwi kuondoka katika hili eneo mpaka siku ya kesi yako itakapowadia, utatokea hapa hapa. Basi mimi nikamuuliza yule mganga, sasa itakuwaje? Nitawaeleza vipi wazazi wangu na ndugu zangu? Si watajiuliza mimi niko wapi? Watashangaa nimeenda wapi? Siku ya hukumu sionekani nyumbani. Inawezekana kweli?
Basi yule mganga alinijibu, sasa mimi ninakwambia, hichi ninachokwambia hakina mjadala. Aidha uchague wazazi wako ama uchague hapa, lakini ninachokwambia ndo hicho kwamba utatakiwa utokee hapa. Basi mimi sikuwa na ubishi wowote, nilimsikiliza kwa sababu yote aliyoniambia awali yalikwenda vizuri kadri alivyokuwa amesema. Kwa hivyo sina budi kuendelea kumsikiliza. Yule mzee aliyenipeleka kwa yule mganga akaniambia, Sara binti yangu, ni kwa nini unawaza sana familia yako na ndugu zako? Kumbuka ile kesi ni ya kwako na wala sio ya ndugu zako. Hukumu itakayosomwa itasomwa kuhusu wewe na atakayefungwa ni wewe na wala sio ndugu zako. Ni kwa nini unaendelea kuwawaza kitu ambacho siku ambayo ukitokea kama umefungwa watalia siku za mwanzoni, lakini baadaye watazoea, wataendelea na maisha yao kama kawaida, lakini wewe utabaki kuwa gerezani. Wewe hujionee huruma binti yangu. Kwa hivyo naomba umsikilize huyu mtaalamu kile kitu ambacho atakachokuambia. Basi mimi nilimwambia sawa, hakuna shida. Sara anaendelea kutueleza, nilivyoona kwamba mazingira ndo hayo, kwamba lazima nitatokea pale siku ya hukumu yangu, ilibidi nimuombe ruhusa huyu mganga ya kwamba niweze kuondoka mara moja nikawaage ndugu zangu na mama yangu, yani nikapate kwenda kutengeneza mazingira yaweze kuwa vizuri, ili wasije wakapata hofu ya kwamba niko wapi, maana sio kawaida yangu kutokuwa nyumbani. Basi aliniambia hakuna shida, unaweza kwenda na uweze kurudi wakati unaostahili. Basi niliondoka mara moja, nikaenda sehemu ambayo tulikuwa tunaishi na nikamwambia mama yangu, mimi siku ambayo ya hukumu sitakuwa nyumbani, sitatokea nyumbani, nitatokea kwa rafiki yangu. Mama yangu aliniuliza, Sara, kwa nini unafanya hivyo? Kwani ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yako? Tumekuwa hatukuelewi siku hizi, hatukuelewi kabisa. Kwa nini kuna ulazima gani ya kutokea kwa huyo rafiki yako? Kumbuka hii ni siku ya hukumu yako, kesi yako ndio inaenda kusomwa. Itawezekana vipi utokee kwa watu? Inabidi utokee hapa nyumbani kwetu, hapa nyumbani tunapoishi, ili tuweze kujua ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafanya. Mimi nilimwambia mama, mama, usijali kuhusu hilo. Mimi ambacho nimeshafanya, nimeshaamua ni hivyo, nitatokea kwa rafiki yangu. Basi muda ulipowadia, mimi nilirejea kwa mtaalamu. Nilipofika pale nilimwambia yule mchawi ambaye ni mganga kwamba mimi nipo tayari. Aliniambia sasa leo itabidi tukupike, yani unapikwa mara nyingi, maradufu zaidi ya tulivyofanya awali. Nakumbuka haya mambo ya kiganga au ya mambo ya kiganga ya kichawi, kuna kutoa sadaka. Huwezi kwenda mikono mitupu alafu utegemee kazi yako ifanyike. Na hata kanisani pia watu wanatoa sadaka ili maombi yao yaweze kufikishwa kwa Mwenyezi Mungu. Basi mimi niliambiwa kwamba natakiwa kutoa sadaka ya mnyama kwa sababu wanasema damu ambayo ni mbichi ina maana kubwa sana, ina nguvu kubwa sana katika mambo yako kufanyikiwa. Kwa hiyo walihitaji mnyama ambayo ni sadaka ya kuteketeza. Kwa hivyo kama huwezi kumpata huyo mnyama, utatoa kiasi cha pesa ambacho utakachoambiwa. Wao wanajua ni namna gani ya kumpata yule mnyama wanayemhitaji, kwa sababu unaweza ukatajua mnyama mwingine ambaye hujui jinsi ya kumpata. Anaweza akawa labda mbuzi mwenye mabaka au kuku sio aina gani. Kwa hiyo utaambiwa kiasi cha pesa, wao watajua jinsi ya kumpata. Basi na mimi nilifanya hivyo kama nilivyoelekezwa ni kitu gani ambacho mimi nilitakiwa kutoa. Ile siku ilikuwa ni siku ya kuamkia kesi yangu, siku ya hukumu ya kesi yangu. Kwa hiyo usiku ule niliukumbuka sana kwa sababu ilikuwa ni usiku wa ajabu sana. Kwa hivyo yule mganga alinichukua mpaka makaburini. Ilikuwa ni usiku wa giza. Tulipofika kule aliniambia vua nguo zote. Nilivua, lakini mimi akilini mwangu najiuliza, hivi kuvua nguo na haya mambo ya uchawi yanahusiana vipi? Kuwa mtupu na nini? Lakini sikupata jibu. Ninaikumbuka sana hii siku kwa sababu ilikuwa ni siku ya mwisho ambapo kesho yake ndo hukumu yangu ingesomwa. Kwa hivyo nilifanya kila kitu ambacho aliniambia yule mganga. Mara hii sikusita kabisa kuvua zile nguo kwa sababu kumbuka hapo nyuma tena nilishawahi kuvua nguo katika kesi yangu iliyopita. Kwa hiyo mara hii nilivua tu haraka haraka nikatupa nguo zangu kule, wala sikujali. Baada ya hapo alianza kufanya kazi zake, akaanza kutia dawa zake, akaongea ongea lugha ambayo mimi sikuielewa. Nakumbuka ni mkoa ambao mimi sio mkoa wangu, lugha yao pia siifahamu. Alizungumza mambo yake mwenyewe anayoyafahamu, na baada ya hapo Tuliondoka tukaelekea katika mbuyu. Alinipeleka katika mbuyu mkubwa sana. Tulipofika pale akaanza tena kunifanyia dawa. Dawa ziliendelea. Alichora mstari kuzunguka ule mbuyu. Alitumia kama unga fulani hivi, lakini kama chaki, ukiona unaweza ukasema ni chaki, ila ni unga ambao ulifanana na chaki. Akachora kuzunguka ule mbuyu, sehemu ambayo sisi tukawa tupo katikati, tupo ndani ya ule mstari. Aliniambia, huu mstari unavyouona huu, hupaswi kuvuka kutoka nje ya mstari. Yule adui atakapokuja atashindwa kuvuka huu mstari, na wewe hutakiwi kutoka katika huu mstari. Hii ndio kinga yako kwa siku ya leo. Ukitoka tu nje ya mstari umekwisha, umekufa tayari. Yaani ndio itakuwa siku ambayo tutakuwa tumekusahau. Lakini unatakiwa ubaki ndani ya huu mstari. Mimi nikamuuliza, lakini wewe uliniambia utanisaidia, sasa inakuwaje? Nikamwambia ndo hizi dawa sasa nafanya, ndo ninachokusaidia. Kwani unaona mimi nafanya nini? Basi aliendelea na kazi zake. Kitu ambacho kiliniogopesha sana alichoniambia ni kwamba utalala hapa usiku kucha. Nilimweleza, unasemaje? Nawezaje kulala katika huu msitu mnene kwenye mbuyu, tena nikiwa uchi mtupu kabisa? Nawezaje? Ninaogopa. Yule mganga aliniambia, usiogope. Kama unaogopa, hii kazi yako haitaweza kufanyika. Na kama unavyojua, mume wako nia yake ni akuue. Kama upo tayari kufa, basi endelea kuogopa. Aliendelea kunisisitiza, hakuna haja ya kuogopa wala usijali. Nilijiuliza maswali mengi sana. Usiku huu nikibaki hapa peke yangu, itakuwaje? Itakuwa vipi kama atatokea mnyama mkali na kuanza kunirarua? Kuna wadudu, kuna nyoka, kuna nini? Tena nikiwa mtupu. Haya mambo yanawezekana vipi? Basi yule mganga aliniondolea hofu kabisa, akaniambia usijali, uko sehemu salama, utabaki hapa peke yako. Yule mtaalamu aliondoka na kuniacha pale peke yangu. Nilikaa kwa hofu sana. Niliogopa, nikawaza mambo mengi sana. Muda ulisogea, giza lilikuwa ni kubwa sana. Sikujua ni saa ngapi kwa sababu kama unavyojua nilikuwa mtupu, sina nguo yoyote wala sikuwa nimevaa saa. Niliendelea kukaa pale peke yangu nikiwa na hofu kubwa sana. Muda ulizidi kusogea, giza zinazidi kuwa zito, na mara ghafla nikaona mwanga mkali sana, mwanga mweupe. Sikujua huo mwanga unaakisi kutoka wapi. Sikuona chanzo cha huo mwanga, ila mwanga ulikuwa mweupe. Baada ya muda mchache nikasikia sauti. Sauti ikiita, Sara, Sara, Sara. Niligundua kwamba ile sauti ilikuwa ni ya mtaalamu wangu. Basi niliitika, Abee, Abee. Alipojitokeza nikamwambia, ulikuwa wapi? Mbona umeniacha peke yangu muda mrefu sana? Basi yule mtaalamu akaniuliza, wewe shida yako nini? Wewe tulia. Akaniambia, kwa nini unaongea kwa sauti? Ongea sauti ya chini. Bado unaendelea kuogopa? Unaogopa kitu gani? Nimekuacha hapa masaa mengi sana. Bado unaendelea kuogopa mpaka muda huu? Tulia. Basi alipofika yule mtaalamu, na kweli nilipata moyo na moyo wangu ulishuka, hofu iliondoka kabisa. Akaniambia, watu wako wanakuja, watu wako wanakuja kukuchukua. Nikamuuliza, watu wangu? Watu gani hao? Akaniambia, kama nilivyokuambia, mume wako anataka kuchukua roho yako na anakuja kukuchukua. Na sio kwamba atakuja peke yake, anakuja na kundi kubwa sana, kundi kubwa la watu kwa ajili ya kukuchukua wewe. Basi niliogopa sana, nikamuuliza, anakuja kunichukua? Mbona hukuniambia mapema? Na kwa nini unaniambia muda huu? Akaniambia, wewe tulia, mimi najua kazi yangu ninayofanya, na ndio maana tuko hapa, na ndio maana tunaifanya hii kazi, mimi pamoja na wewe. Nimesha kuchorea huo mstari tayari, huyo adui hawezi kuvuka huo mstari. Kwa hiyo usiogope kabisa. Niliogopa sana. Na yule mganga aliendelea kuniambia, mume wako alikuwa ananisumbua sana, anataka kukuchukua wewe. Amepambana na mimi sana, nilimwambia haiwezekani. Huyu binti hana hatia yoyote, lazima nimtetee, lazima nimsaidie. Basi aliendelea kupambana na mimi, lakini sikumruhusu afanikiwe. Maana alikuwa ananiambia, niachie huyo binti, namuomba huyo binti. Huyo ni mali yangu, yuko kwenye himaya yangu. Lakini mimi Sikumruhusu aweze kukuchukua. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Basi niliogopa sana. Mtaalamu akaniambia usiongee kwa sauti ya juu, ongea taratibu. Tuliendelea kutulia pale akiwa anaendelea kufanya dawa zake. Basi ghafla nilianza kusikia vishindo, vishindo vikubwa sana, kama majitu mazito yakiwa yanadondoka au vitu vizito vinadondoka chini, ting ting ting. Sikujua ni nini. Nilimuuliza, vitu gani hivyo? Kuna nini ambacho kinatokea? Basi yule mchawi alininyamazisha, yani mtaalamu wangu akaninyamazisha, akaniambia shh, kaa kimya. Basi mimi niliogopa sana. Ule mwanga uliwaonyesha kwa macho yangu, niliona kundi kubwa sana la watu, watu wengi sana ambao hawahesabiki. Niliogopa sana, nilirudi nyuma kuegemea ule mti, nilirudi nyuma mbio kuegemea ule mti, kutazama upande mwingine, naona tena kundi lingine kubwa sana. Nikisema watu wengi, nadhani mnanielewa, watu wengi sana ambao hata sioni mwisho wake. Niliogopa sana, sikujua cha kufanya. Yule mtaalamu ananiambia tulia, tulia hivyo hivyo, usiogope, usivuke huo mstari. Kwa macho yangu nikaona, kwa macho yangu kabisa ya nyama, nilimuona mume wangu akiwa amemulikwa na ule mwanga. Namuona kabisa, sikuamini macho yangu. Kumbuka katika maisha yangu hakuwahi kunishirikisha jambo lolote analofanya katika maisha yake. Hakuwahi kuniambia kama yeye anafanya mambo ya kishirikina. Lakini pale nilimuona kwa macho yangu akiwa amesimama mbele ya lile kundi alilokuja nalo. Kiusema kweli, ukimuona mume wangu katika maisha yake ya kawaida, hutaweza kuamini kama huyu mwanaume ni mchawi na anafanya mambo ya kishirikina kama ambavyo amenifanyia mimi au alivyomfanyia mke wake wa kwanza. Basi nilimuona mbele yangu akiwa amesimama katika lile kundi. Na huyu mume wangu katika maisha yetu ni kweli amenifanyia mambo mazuri makubwa sana. Nimezaa naye watoto wawili na alikuwa ni mwema sana kwangu. Kwa hivyo, kwenye hali ya kawaida kweli alikuwa ni mtu mzuri kwangu. Japo sikuwa najua ni kitu gani ambacho alikuwa anafanya nyuma ya pazia. Alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu, anajulikana na watu, ni mtu ambaye anayesaidia, ana utu. Kwa hivyo mtu akija kukuambia kwamba huyu mtu anafanya mambo haya na haya, mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, hutaweza kumwamini kabisa. Lakini ndio huyu ambaye ninayemuona kwa macho yangu ya nyama, nikiwa na akili zangu timamu, nikiwa katika eneo ambalo nipo na mganga wa kienyeji, tena usiku wa manane. Sikuamini kabisa kama kweli ni mume wangu. Alisikika akiongea na nilisikia kabisa ni sauti yake. Akaniita kwa jina langu, Sara, Sara mpenzi wangu, umekuja katika huu mti wa mbuyu, unadhani utasaidiwa? Basi mtaalamu wangu alimwambia, wewe ni kitu gani umefata? Mimi na wewe tulishamalizana. Mimi na wewe hatuna kitu ambacho tumebakisha. Umefata nini? Hatuna tulichokibakisha. Mimi nilikwambia siwezi kukuachia huyu binti. Na kama huamini, vuka huo mstari. Vuka basi uje mchukue. Si unajifanya unajua? Si unajifanya unaweza? Vuka huo mstari. Na kweli mume wangu hakunyanyua hata hatua moja kuvuka ule mstari. Mimi binafsi sikujua ule mstari una kitu gani, ila tu niliona kwamba mume wangu aliganda pale pale, hakunyanyua hata hatua moja kwenye kuvuka ule mstari. Nakumbuka maneno ambayo aliniambia huyu mwanaume. Unajua Sara, unadhani njia uliopitia itanifanya mimi nishindwe? Mimi nishindwe kukupata? Hii njia uliopita ni fupi sana. Kama nimeshindwa leo, utadhani na kesho nitashindwa? Kama nisipokupata leo, nitakupata kesho. Unakumbuka nilikwambia nitakutesa sana. Nitakutesa katika maisha yako yote usiporudi nyumbani kwangu na kuendelea kuishi kama mke wangu. Na nilipokuambia hayo maneno nilimaanisha, sikuwa natania kwamba nitaendelea kukutesa. Kama nitashindwa leo, siku zijazo nitaendelea kukutesa katika maisha yako yote. Basi yule mganga alimjibu mume wangu na kumwambia, hata sasa umeshashindwa, ondoa kundi lako sasa, ondoka. Basi mimi niliongea kwa ujasiri mkubwa sana, nikamwambia, kamwe siwezi kurudi katika maisha yako.
Siwezi kurudi, sikutaki tena. Mimi siwezi kurudi. Siwezi kuishi na mwanaume mchawi. Mchawi mkubwa sana wewe. Sijui ni mtu wa aina gani. Ondoka katika maisha yangu. Nakumbuka ulipokuja kunioa, mara ya kwanza nilikataa kabisa. Ni Mungu alikuwa ananiongoza. Lakini nilikuja kukubali baadaye, baada ya shinikizo la wazazi wangu. Kwa hivyo ninavyokuambia hapa, sikutaki katika maisha yangu. Basi mume wangu alinijibu kwa kicheko kikubwa sana. Akaniambia, kweli leo umeshinda. Umeshinda, hongera sana. Lakini kumbuka, sitashindwa katika maisha yangu yote. Nitaendelea kukufuatilia. Leo si mmeshinda, leo mmekuwa washindi. Isingekuwa huyu mzee, mshukuru sana huyu aliyekuleta kwa huyu mganga. Isingekuwa yeye, sasa hivi tungekuwa tunaongelea kifo chako. Ungekuwa upo njiani unasafirishwa kwenda kwenye maziko. Ungekuwa umeshapotea katika hii dunia. Kwa hivyo, mshukuru sana huyu aliyekuleta eneo hili. Mshukuru sana huyo mganga wako. Hicho ndicho ambacho aliniambia mume wangu. Sara anaendelea kutueleza. Mara ghafla lilitokea giza nene sana. Mimi niliogopa sana, nilipiga kelele. Yule mganga akaniambia, usiogope, usiogope, acha kuogopa. Nililia sana kwa sauti kubwa, nikawa najiuliza, ni kwa nini yote haya yananitokea katika maisha yangu? Kwani mimi nimewahi kuwatendea nini watu, nimewakosea vitu gani mpaka yote haya yanitokee? Mimi niliogopa sana lile giza lilipotokea, na wale watu walitoweka, sikuwaona tena. Basi mpenzi msikilizaji, tukutane katika episodi ijayo tuweze kujua ilikuwaje baada ya kutoka katika ile eneo, katika ule mbuyu waliokuwa wamesimama wakizingirwa na mstari. Na je, vipi kesi yake itaendeshwa vipi na kutolewa hukumu namna gani? Asanteni na kwaherini.